Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, karibuni kwenye ibada hii ya adhimisho la misa takatifu. Leo tunaadhimisha sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Katika Jumapili ya 34, Jumapili ambayo ni ya mwisho wa mwaka wa kipindi chetu cha kawaida kabla hatujaanza kipindi cha Majilio, tunasherekea sherehe ya Kristo Mfalme. Kristo ambaye alikubali kuchukua ubinadamu wetu, akakubali kupitia mateso, akakubali kufa ili atukomboe. Huyo ndiye mfalme wa kweli, kupata mateso bila kustahili ili amkomboe mwanadamu. Tuombe basi katika ibada hii na sisi tumfanye huyo ndiye mfalme wetu, mfalme ambaye ameshakubali kuteseka kwa ajili yako. Tuombe neema ya kuwa wafuasi wake, wafuasi ambao tunaishi yale ambayo Kristo mfalme wetu anataka tuyaishi, ili baada ya hapa tuweze kusherehekea naye mbinguni. Katika ibada hii ya misa takatifu tuendelee kuwaombea wagonjwa wetu walioko manyumbani na mahospitalini, ili kwa upendo wa Mungu, kwa maombezi ya huyu Kristo mfalme, akawe faraja kwao na kuwaponya. Tumuombee pia Sister Emerisiana Charahani ambaye ni dada yake na paroko wetu, ambaye leo anaweka nadhiri za milele kule Bukoba, kwa maisha na ahadi atakazoziweka aweze kumtumikia Mungu kwa nadhiri zake. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi wa milele, umependa kutengeneza upya mambo yote katika mwanao mpenzi, mfalme wa ulimwengu. Utujalie kwa wema wako viumbe vyote vilivyokombolewa utumwani vikutumikie na kukusifu bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kitabu cha nabii Danieli sura ya 7 aya ya 13 mpaka aya ya 14. Niliona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana.
Bwana ni mfalme, amejivika taji, amejivika taji. Bwana ni mfalme, amejivika taji, amejivika taji. Bwana ametamalaki, amejivika nanga. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Bwana ni mfalme, amejivika taji, amejivika taji. Bwana ni mfalme, amejivika taji, amejivika taji.
Somo la kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza aya ya 5 mpaka ya 8. Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyokuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani. Injili ya Yohani sura ile ya 18 aya ya 33 hadi 37. Pilato aliingia ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndiyo waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio wa dunia, sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangalinipigania nisije nikatiwa mikononi wa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa." Basi Pilato akamwambia, "Wewe u mfalme basi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu." Neno la Bwana. Wapendwa, huo ndio ujumbe ambao Kristo anataka siku ya leo tunapofanya sherehe ya Yesu Kristo mfalme, tufahamu kwamba yeye sio mfalme wa dunia, sio mfalme wa kisiasa, ni mfalme ambaye utawala wake sio wa hapa, ila utawala wake ni wa mbinguni. Yesu huyu amekuja kwetu kama mfalme kuonyesha tofauti na wafalme ambao wamekuwa wakiitawala dunia, wamekuwa wakiwahangaisha watu, wakiwatesa watu, wakipata mamlaka kwa kumwaga damu za watu. Huyu Yesu ambaye ni mfalme amekuwa tofauti kabisa. Ndio maana anasema ufalme wake sio wa dunia hii, na ufalme wake ungekuwa ni wa dunia hii, watumishi wake wasingalimwacha asulubiwe na Mayahudi, wasingalimwacha ateswe, wasingalimwacha Afe. Lakini kwa kuwa ufalme wake sio wa dunia hii, amekuja ili akukomboe wewe na mimi. Na ndiyo maana leo hii tunapofanya sherehe hii tuna kila sababu ya kumshangilia Kristo mfalme. Tumemsikia Pilato. Pilato anamhoji Yesu, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Pilato alishasikia habari za Yesu. Ameshajua kwamba huyu ni tofauti na mimi. Huyu utawala wake ni tofauti, sio utawala wa kisiasa. Na hivyo anamhoji Yesu, je, wewe ni mfalme? Yesu anamwambia, wewe wasema. Yesu anamwambia, wewe wasema kwamba mimi ni mfalme. Habari hiyo umeisikia kwa watu wengine au wewe mwenyewe umeifahamu? Pilato alijua ukweli. Kwa hiyo Yesu anaona ukweli ndani ya Pilato, kwamba Pilato anatambua huyu ni tofauti na mimi. Na ndiyo maana Yesu anaendelea kuwaambia, walio wangu wanaujua ukweli na wanaisikia sauti yangu. Wapendwa, mfalme wa kidunia anatawala kimabavu, anawakandamiza wanyonge. Na ndiyo maana kupitia nabii Danieli Mwenyezi Mungu anamuonyesha maono kwamba watu wangu ambao wamekandamizwa, watu wangu ambao wameteswa, itafika mahali watakombolewa. Atakuja mfalme atakayewabeba kwa shujaa, kwa ushindi. Na huyo sio mwingine, ni Yesu Kristo ambaye amemwaga damu yake, kama tulivyosikia katika somo letu la pili kutoka kitabu cha Ufunuo. Sisi dhambi zetu zimesafishwa na damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu. Ufalme wake ni ufalme usiokuwa na siasa, ni ufalme usioshindwa, ni ufalme ambao unaleta matumaini kwa watu, ni ufalme ambao unatoa ushuhuda wa maisha ya watu. Sasa sisi ambao ni wafuasi wake Kristo, ambao tumekombolewa kwa damu yake, tunapaswa kuishi kwa kufuata maisha yenye kumpendeza Mungu, kujitoa sadaka. Wafuasi wa Yesu walifuatana naye wakati Yesu anapita, anahudumia waliokuwa na shida, wagonjwa. Ilipofika wakati wa mateso, kwa kuwa mawazo yao yalikuwa ni ya kidunia, walidhani Yesu asingepata mateso. Mfalme wa namna gani anayeteseka? Ndio maana wengi kwenye bustani ya Getsemani walipomwona Yuda anakuja na wale Mayahudi wanakuja kumsulubisha Yesu, wengi walikimbia, wengi walikimbia, wakamwacha Yesu, wakamwacha mfalme ambaye amekubali sio kumwaga damu za watu, bali kumwaga damu yake ili aweze kuwakomboa watu. Huyo ndiye mfalme tunayemsherehekea leo. Amekubali kujitoa sadaka, akakubali kupigwa, akakubali kutemewa mate, akakubali kuchomwa ubavu, akamwaga damu yake ili akukomboe wewe na mimi. Tuna kila sababu ya kuwa na shangwe na furaha tunapofanya sherehe hii, kama kweli mfalme wako ni Yesu. Wapo wafalme wengi duniani, wapo Wapo viongozi wengi wanapata mamlaka kwa njia ya dhuluma. Wapo wengi ambao wamemfanya usaliti, wameshindwa kumwamini huyu Yesu mfalme. Wanapokuwa katika mahangaiko, katika shida, wanaona mimi sio mtu wa shida. Na shetani anatumia nafasi ya kukupa vionjo vitamu ili uweze kumsaliti huyu mfalme wako, uambatane naye. Hata Yesu wengi walimkimbia kwenye bustani ya Getsemane ili waweze kwenda kuishi maisha yasiyo na shida. Leo Yesu anatualika kama wafuasi wake. Kila mmoja ajiulize, je, mfalme wangu ni nani? Ni nani huwa anasikia sauti yake? Mimi kama Mkristo Mkatoliki ninatetea imani yangu. Nipo tayari kuteseka kwa ajili ya imani yangu. Nipo tayari hata kumwaga damu yangu kama ushuhuda kwamba na mimi ninatetea imani yangu. Wakati mwingine tunaogopa kulitaja jina la Yesu mbele za watu. Unaogopa kusali mbele za watu. Unaogopa kumsaidia mtu aliye katika shida. Lakini Yesu ametupa mfano wa mchungaji mwema. Mchungaji mwema ni yule ambaye anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yupo tayari kujitoa sadaka. Je, katika maisha yako kama Mkristo Mkatoliki, ni kitu gani ambacho unaweza ukajivunia kwamba mimi ni Mkatoliki, mimi nimetoa sadaka yangu, mimi nimejinyima, mimi nimemsaidia huyu aliyekuwa mnyonge, mimi nimetetea haki za huyu? Yesu ameshakukomboa, ameshakupa mfano, ameshatangulia mbele. Wewe kazi yako ni kumfuata. Niliwapa mfano siku moja hapa, nakumbuka, wa kijana mmoja alikuwa anachunga kondoo. Sasa alipokuwa anachunga huko porini, ghafla akasikia sauti ya simba. Simba ananguruma. Sasa alipozidi kusubiri akasikia ule mlio unasogea tu, unasogea tu. Na simba anatokea ile njia ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo yule kijana aliamua, ili awasalimishe hawa kondoo wake, aliamua kuwapitisha njia nyingine. Lakini wakati anawapitisha akakutana na kama bonde na limejaa maji, maji yanapita kwa kasi. Akaona wale kondoo watachukuliwa na yale maji. Lakini wakati huo huo anasikia simba anazidi kumsogelea. Afanyeje? Kwa hiyo alichokifanya kama mchungaji wa wale kondoo, alilala kutoka upande mmoja wa bonde kwenda mwingine. Kondoo kwa sababu wanaisikia sauti yake na wanamfahamu, akawaambia kondoo piteni. Kondoo wakakanyaga mgongoni mwake, hao wakavuka, huyo akavuka, huyo akavuka. Kondoo wa mwisho anakuja kumaliza tu kuvuka, simba akawa ameshafika. Kwa hiyo kitoweo kilikuwa nini? Nani? Mchungaji akaliwa, kondoo akabaki, kondoo akabaki. Huyo mchungaji sio mwingine, Yesu mfalme tunayemsherehekea leo. Alikubali afe akukomboe wewe. Kuna wakati unaona aibu kumtaja Kristu mbele za watu. Kuna wakati unashindwa kumsaidia mgonjwa akiwa kwenye umati. Wakati mwingine unaombwa msaada, unapita kama umuoni. Kuna wakati unakuwa kikwazo kwa wenzako kwenye jumuiya, kwenye familia. Leo Yesu anataka akupe tena ukumbusho.
Kwamba yeye alishamaliza kazi. Yeye amekaa mbinguni. Ameshakusafishia njia. Matendo yako, maisha yako, sadaka zako, kujinyima kwako, imani yako, ndivyo vitakavyokurudisha kwa Baba. Ndivyo vitakavyokupeleka pale ulipotoka. Ni lini hatujui. Tuliambiwa masomo yetu ya Jumapili iliyopita kwamba hata mwana wa Adamu, hata malaika, hata Yesu hajui ni lini wewe utarudi kwa Baba. Au nyie mnafahamu? Kuna anayefahamu? Yupo? Ni Baba tu anajua. Kuna kijana mmoja alikuwa mwizi, akakamatwa. Mwenye jiwe piga, panga kata, mwenye kisu choma, kila mtu anapiga hapo. Yule kijana nguo zake zikaloa damu tupu, wakafikiri amekufa. Lakini pale alikuwa na time tu atafute namna, wakati wanapiga yeye anatafuta namna ya kuchomoka, kutetea uhai wake. Akaja akafanikiwa pamoja na maumivu makali, akatoka mbio. Amekimbia, wanakimbizana naye, kimbizana naye, kimbizana. Alichokuwa amejaliwa na Mungu speed. Pamoja na maumivu mbele ya kifo, mbele ya kuokoa roho yake, akigeuka nyuma anaona mapanga yanayomfuata. Speed inaongezeka. Hata kama mguu ulishavunjika, atausikia baadaye maumivu. Huyu kijana amekimbia, akakutana na mtu amesimama mlangoni. Akamwambia, naomba unisaidie. Yule kijana akamwambia, sasa namna ya kukusaidia, nipe mavazi yako. Akachukua yale mavazi yaliyokuwa ameloa damu, akavaa, akampa yale ya kwake yalikuwa safi, meupe. Baada ya kuvaa yale mavazi, huyu ambaye ni mwizi kasimama mlangoni. Wale wamepita na panga wanamuona yule mwenye nguo chafu zenye damu, kimbizana naye, kimbizana naye. Sasa wakaona mbona spidi inaongezeka? Huyu vipi? Hii spidi mpya imetoka wapi? Wamekimbizana naye, kimbizana naye. Mwisho wa siku wakamkamata na yeye. Kwa kuwa walikuwa wanaona yale madoa ya damu wakadhani ni yule yule yule, wakamuua. Wakamuua. Na huyu sio mwingine, ni Yesu. Wewe ndio uliyekuwa mwizi. Wewe na mimi. Wewe na mimi ndio tuliokuwa nini? Hey, Yesu akabeba, akavaa nguo zetu zenye dhambi, zilizowekwa dhambi, akavaa kwa ajili yetu, akapigwa, akakombolewa, akafa. Wewe ukasalimika, umesimama kama sie. Umesimama mlangoni umevaa vazi jeupe, wakati wewe ndio uliyeua, wakati wewe ndio uliyeiba. Hebu angalia hiyo thamani. Nani yuko tayari hapa kumsaidia mtu namna hiyo? Yupo? Wewe kipigo cha kwanza tu unasema mimi sihusiki. Ndio maana leo tunapaswa kumwambia Yesu asante. Asante kwa kujitoa. Asante kwa zawadi ya kutulinda. Asante kwa kumuonyesha Pilato na wengine kwamba wewe ni mfalme kweli, unateseka kwa ajili ya watu. Hiyo ndio sadaka. Sio uteseke kwa ajili yako, sio uwatese watu. Inabidi wewe ujitese kwa ajili ya watu. Yesu alishamaliza hiyo kazi. Tuombe neema mimi na wewe tuweze kuishi imani yetu vizuri hapa duniani. Tuweze kumtetea huyu Yesu kwa imani yetu, kwa matendo yetu, na mwisho tuweze kurudi kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Nikitafakari upendo wako Mungu wangu na kwa vyote ulivyoviumba Bwana, pokea sadaka yangu, pokea Bwana, pokea sadaka yangu ninayokutolea leo. Pokea sadaka yangu, pokea Bwana, pokea sadaka yangu ninayokutolea leo.
Ndugu zangu, ile sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya kuwapatanisha wanadamu nawe. Tunakusihi huyo mwanao ayajalie mataifa yote umoja na amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe ulimpaka mafuta ya furaha mwanao wa pekee Yesu Kristo Bwana wetu, awe kuhani wa milele na mfalme wa ulimwengu wote. Alijitoa mwenyewe msalabani awe sadaka safi iletayo amani, ili atimize mafumbo ya ukombozi wa watu. Kwa kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wake, amekutolea wewe Mungu mkuu ufalme wa milele na wa ulimwengu wote, ufalme wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na neema, ufalme wa haki na mapendo, na ufalme wa amani. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Hosana. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea Ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tazama, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, huyu ndiye mfalme wetu, mfalme wa ulimwengu usioshindwa, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde na kutupatia ule uzima wa milele.
Na sisi tuliopokea chakula cha uzima tunaona fahari ya kuzitii amri za Kristo mfalme wa ulimwengu. Tunakuomba utujalie tuishi milele pamoja naye katika ufalme wa mbingu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tunawatakieni siku njema